Miamba ya soka la Tanzania, Simba na Yanga, Young Africans wakitamba na Fiston Kalala Mayele, Simba Sports Club wakitamba na Moses Phiri General ambaye wanaamini kwamba anakwenda kuwapa furaha katika mchezo wa leo. Katika michezo takriban misimu mitatu mpaka minne, katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu mara nyingi huwa inatoka ngoma pacha, ngoma sare. Misimu mingi mechi ya Kakolanya anachomoa mbili ambayo Simba itangulia bao mbili. Kipindi cha pili Yanga anakuja anachomoa zinakuwa 2-2. Mechi ya tatu, mechi ya 1-1 ambayo Mwamba Tuisila Kisinda pamoja na Joash Onyango wakilevel the scoreboard na kuwa 1-1. Mechi iliyofuata ya 0-0, Young Africans sio msimu uliopita na sio Yanga wala sio Simba kuondoka na ushindi katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Ni misimu takriban misimu minne katika ligi kuu soka Tanzania bara, hakuna mechi za kwanza za ligi mwamba yatoka pacha, kwa maana ya bila bila, 1-1, 2-2. Lakini msimu huu Lunyasi wana Simba wanasema kwamba msimu huu wanataka wakate mzizi wa fitna, kwamba waweze kuondoka na ushindi katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na wana Yanga wajiandae ama waandae panado. Lakini kwa upande wa pili pia Simba kwa maana ya Yanga pia nao wamejipanga kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika uwanja huu, kwa maana ni kawaida yao kufanya kile ambacho mara zote huwa wanafanya. Ni mechi ya aina yake, ni mechi ya kihistoria, ni mechi ya wana Simba, ni mechi ya kulipiza kisasi, Simba wakitaka, Yanga wakitaka, uwanja Benjamin William Mkapa. Imekuwa imezoeleka mara zote sana, Simba dhidi ya Yanga, ligi kuu raundi ya kwanza, ngoma inatoka pacha. Lakini msimu huu wana Simba wakiwa na General Moses Phiri, wana Yanga wakiwa na Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema, mzee wa Piston, ambaye anasema leo hii hapa ni siku ya wana Yanga kuja kujiliwaza, kujua nini ambacho wanataka kutokea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Hiyo ni hamasa ya mashabiki, ni hamasa ya mashabiki kuelekea mchezo huu ambao kwa wana Simba ni mchezo wa kihistoria, kujua kwamba nini ambacho wanataka. Ni mechi ya aina yake, ni mechi ya kuvutia kweli kweli, ili kuweza kupata kile ambacho mara zote wananchi huwa wanataka, pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club.
Si ndio hapo nyumbani.
Leo Yanga wako nyumbani, lakini kwa nyinyi kama unjeno nyumbani hivi.
Kama mandonga. Ukipiga umepigwa.
Sasa nini ambacho nawaambia wana Simba leo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa?
Ushindi upo. Ushindi upo. Wategemea ushindi upo. Goli mbili tu tunawafunga wa Yanga.
Ushindi goli mbili. Nani nani anaweka leo?
Anaweka Moses Phiri, Moses anaweka Moses afu na Chama moja.
General na Clatous Chota Chama, mzee wa Lusaka, mimi ni mwamba wa Lusaka. Bwana tuambie, wana Simba kama leo mnatamba sana,
Sababu tunajiamini.
mna jeuri gani wana Simba?
Tunajiamini, tuna wachezaji bora.
Simba unaweza kuipenda lini Simba?
Mimi tangu 2015.
Baada ya kuona nini yani kishafanya au shemeji alikushawishi?
Amna, kwanza nilikuwa bado sipo kwenye mahusiano, nilikuwa naishi nyumbani kwetu mimi na mama na baba yangu. Kwa hiyo walikuwa wanaipenda sana Simba. Kwa hiyo mimi nikatokea tu kuipenda.
Sawa, mimi nataka kidogo unisaidie katika swali langu moja hapa. Ibashirie klabu yako ya Simba leo inaingia uwanjani hapo saa 11. Umesema hizo goli ambazo umezitaja. Mchezaji gani wewe unahisi ataenda kutengeneza goli la kushtukiza katika klabu ya Simba?
Na sisi sakho ndo watatengeneza.
Sakho ndo anaweza kutengeneza goli la kushtukiza.
Yes.
Umejipanga kulipokea?
Sana.
Mayele akitetema utajisikiaje?
Hawezi kutetemea leo.
Hawezi?
Leo hawezi kutetema.
Kwa nini? Sababu kuu na kufanya Mayele asiteteme ni nini?
Hawezi tu.
Lakini Mayele amecheza michezo kama mitatu na Simba na ameonyesha matokeo makubwa sana.
Tumejipanga. Najua lakini leo tumejipanga.
Leo mnataka nyinyi ndio mshinde.
Leo tunashinda.
Kweli?
Kweli.
Asante.
Bana, sawa, tumalizie. Wanasema kwamba Simba unaweza kuipenda mwaka 2015. Baada ya tukio gani ambalo lilikushawishi ukasema mimi kuanzia leo mimi jamani mimi ni Simba, mimi ni mkeleketwa?
Nilipenda tu kupitia wazazi wangu tu.
Walipokuwa wanaipenda Simba.
Mama bado nilikuwa bado mwanafunzi, kwa hiyo nilikuwa bado sijaanza kushabikia nini, afu nilikuwa Arusha, nilikuwa sipo huko Dar.
Kwa hiyo nilipenda kwa ajili ya wazazi wangu.
Sasa kufuatilia Simba, Simba ipi kali? Simba ipi ilikuwa kali? Ukasema nini Simba hii jamani? Inanipa raha.
Bana, maswali mengi bana, inatosha.
Simba ipi bwana ambaye au ile ya Luis Jose Miquissone?
Ah, Mixon ilikuwa bado
Ila goli 4-1 ile mnampiga mtani 4 ile. Ile Simba silikuwa balaa ile.
sana. Inanenepa sana.
Iliwafanya mpate raha.
Sana.
Lakini ile mechi kama ilikuwa kama hii, ile mechi nakumbuka mliposhinda goli 4 kabla ya mechi Yanga walikuwa walifunga nini goli 1 mechi ile goli la Morrison ile. Sasa mechi ya pili ile Yanga akasema sisi tuje kuwanyosha.
Ndio tukaja. Ndio, ni kweli. Walitufunga ile goli moja Morrison na sisi mechi inayofuata tukafunga 4 basi. Na leo tunapindua leo. 4 tena leo.
Kwa tamani hata kizazi chako kiwe Simba. Kizazi chako kiwe Simba, kizazi chako.
Tutakuwa Simba. Hata mpenzi wangu Simba, watoto wangu watakuja tutakuwa Simba.
Bwana umetisha bwana.
Asante.
Ni kutoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja wa kihistoria, uwanja ambao ushahosti michezo mingi sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, timu kuja kushiriki mchezo wa mpira wa miguu. Kwa upande wa klabu ya Simba sio uwanja wao mpya kwao, ni uwanja ambao washafanya makubwa kwenda hatua ya makundi vilabu bingwa barani Afrika, kwenda hatua ya robo fainali vilabu bingwa barani Afrika, lakini pia si mara ya kwanza kufanya makubwa katika kombe la shirikisho, na huu ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini pia wananchi Yanga wanajiita watoto wa Jangwani, bwana wanajiita wana kauli yao mbiu inasema daima mbele nyuma mwiko. Wana kazi moja tu ya kufanya ni kuhakikisha wanapata matokeo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Wanatamba kwamba si mara yao ya kwanza kupata ushindi katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, si mara yao ya kwanza kumkaraga mnyama katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, si mara yao ya kwanza kuwaduaza watani katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Lakini kikubwa wanachotaka ni kwamba kuweka heshima dhidi ya miamba hii ya soka la Tanzania, Simba Sports Club, kuhakikisha kwamba hawezi kutamba. Bwana, tupo na mashabiki wa Simba hapa ambao wameshuka kwenye pikipiki. Mmoja ni Simba anajiita MOSES PHIR Generali, lakini pia hapa kuna Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Mashabiki wa Simba wanasema leo lazima MOSES PHIR apige saluti kweli. Ni kutoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja wa kihistoria, uwanja ambao ushahosti michezo mingi sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, timu kuja kushiriki mchezo wa mpira wa miguu. Kwa upande wa klabu ya Simba sio uwanja wao mpya kwao, ni uwanja ambao washafanya makubwa kwenda hatua ya makundi vilabu bingwa barani Afrika, kwenda hatua ya robo fainali vilabu bingwa barani Afrika, lakini pia si mara ya kwanza kufanya makubwa katika kombe.